She. No, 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 no. Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. She. No, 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 no.
Ah,
Mambo vipi?
safi.
Shwari kabisa.
Safi. Kama.
Marhaba, leta habari.
Safi, kwema.
Ah, safi.
Vipi, unaelekea wapi?
Nimetoka zangu mihangaikoni hivyo narejea nyumbani.
Aha.
Eh, bwana.
Ah, samani brother. Ah, shemeji yupo nyumbani?
Shemeji yako nilimwacha nyumbani, nadhani yupo.
Ah, samani, kuna jambo nahitaji nikueleze kidogo.
Ndio.
Nimemkuta shemeji kwenye mazingira tatanishi kidogo na yule kijana kwa Mwifusi pale, lakini picha niliyoiona kidogo na warakini
Umemkuta wapi?
njiani pale.
Ah, lakini ondoa shaka. Yule kijana na yule pale umemuona mtu mzima. Nafikiri wale watafanya nini wale?
Sijui, inawezekana tena.
Wala usijali. Lakini nikuondoe shaka.
Ah, poa.
Nitalifanyia kazi.
Basi poa bro.
Au si?
Poa.
Haya bwana. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Ipata ya jambo siende kwa waganga, kwanza omba Mungu akusaidie. Wanaume tumeumbwa oh, kizi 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 kizigo kizi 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 pam pa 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 pam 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 pam.
Acha mume wangu. Naona umenisaidia kuosha vyombo. Unaimba toka kule kote nakusikia wewe.
Nimetoka wapi?
Maswali gani ya kuniuliza? Kwa hiyo mimi sina marafiki pa mtaani.
Kwani
Kazi yangu kukaa hapa. Mimi ndo zindiko la nyumba yako.
lakini nimekuja muda mwingi sana, mke wangu sijakukuta. Kwa hiyo nina haki ya kukuuliza mke wangu.
Una haki kuniuliza. Sasa ndo nimerudi sasa umeniona?
Alafu vile vile nimepata taarifa kutoka kwa watu wanaokuta sehemu ambazo hazistahili kabisa. Tena na watoto wadogo wadogo kabisa wananidhalilisha mke wangu.
We ishia hapo hapo.
Hivi mwanaume kabisa una akili zako timamu. Eti unanidhalilisha. Nimesikia maneno huko. Kabisa mwanaume ana akili zake timamu anaweza kuongea maneno kama hayo. Kwa maana hiyo wale unawasikiliza ni bora kuliko mimi, si ndivyo? Na kuzalilisha.
Lakini naumia.
Usinichefue wewe. Tena usinitibue. Mimi sio ng'ombe hapa kusema umezungusha zizi hapa kutoka paka niongozwe na fimbo. Nikijisikia kutoka natoka. Nimejisikia kukaa nakaa. Usinichanganye. Tena usitaki kunitibua kabisa. Nitaondoka hapa. Nikuache kibanda chako niondoke zangu kwetu. Sijatoka chini ya mti mimi.
Tusifikie huko lakini.
Yaani wewe unatoka mimi nikae. Wewe unatoka mimi nimekaa tu hapa.
Na wewe basi utaniwi jamani.
Utani gani unautania mimi?
Sasa kidogo tunataka kuondoka.
Wewe nimesikia ni usinichanganye. Nitachukua vitu vangu nitaondoka zangu mimi.
Hapana, usiondoke bwana.
Nikuache na kibanda chako hapo, usinichanganye.
Mimi najua kwanza, mimi najua wale waongo. Umesikia? Usifanye hivyo. Karibu mke wangu. Unajua wewe angalia mimi ninavyokupenda. Nimeosha vyombo kama kawaida yangu, eh. Na vile vile leo napika mimi.
Wewe. Heri
Basi bwana. Mimi na wewe jamani. Waongo kishenzi, mimi nawajua. Wanataka wao.
Wewe ni kere, nitaondoka hapa nitakuacha.
Basi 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 kukeli. Mimi ninachofahamu wao watakugombanisha na hawafanikiwi, unajua?
Ndugu yangu Mwafiusi, nishakuvunjia heshima hata siku moja?
Hapana. Hapana.
Sasa kuna jambo litatuvunjisha heshima.
Unamaanisha nini unavyozungumza?
Namaanisha huyu mpwa wako Sanze atatuvunjisha heshima.
Kafanyaje sasa?
Sanze wa kumtongoza mke wangu mimi. Na hali anajua kabisa mimi na yeye ni marafiki, mimi kama mjomba wake. Sanze anamtongoza mke wangu mimi.
Bwana Kifungo, wewe ndio unanivunjia heshima mimi. Sawa? Yaani mke wako vile alivyo, Sanze amtongoze mke wako? Kweli inakuja akilini? Mimi umekuja hapa nikajua unaongea mambo ya maana, unaniambia ulikuwa unakuja nyumbani kwangu unajua unaleta mambo ya maana. Wewe kweli ndio jambo la kuniambia hilo kweli Bwana Kifungo? Eh? Ina maana Sanze hajui kwamba mke wako ana mimba? Tumbo lote lile mke wako atongozwe na Sanze kweli?
Ndiyo, mke wangu ana mimba, sijakataa. Lakini ninachokwambia mimi nimeshafanya uchunguzi wa kina na nimebaini kwamba Sanze anamtongoza mke wangu mimi. Na nikasema ili nisichukue hatua nyingine labda za kumwadhibu na kufanya masuala mengine, nikaona kwa sababu mimi mkubwa na wewe ni mkubwa, ni marafiki, nikaona bora nije tukae mimi na wewe tuongee, mimi na wewe tuyamalize.
Mimi na wewe tutakaa tuzungumze nini? Baada ya kuzungumza maendeleo ya kijiji hiki tuanze kuzungumza upumbavu kama huo. Kweli wewe inakuingia akilini kweli tumbo lilivyokuwa la mke wako, tumbo mimba mikubwa kabisa ya leo ya kesho, Sanze akamtongoza? Ina maana mke wangu mimi haoni.
Ina maana mimi najua kweli mke wangu ni mjamzito. Ina maana wewe unaliwekea uzio hili swala. Si ndio maana yake?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Huwa unaoleta wewe ni wivu. Na kitu ambacho kinawasumbua wana kijiji hiki ni umaskini.
Nini?
Umaskini. Kijiji hiki ni watu maskini. Yaani mmemwona mjomba wangu amekuja, anapendeza, mkimwona yuko katika muonekano mzuri, anavaa vizuri, ana nguo nzuri, ana simu kubwa, kila akitembea anapiga muziki. Baada ya kufurahia analeta maendeleo ya kijiji, mnakuja kumshambulia na maneno ya kijinga. Kwani mmekosa vitu vya kufanya ndio mnakuja kuniambia sababu kama hiyo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hayo maendeleo ndio kama unaona mfundisha maendeleo kuja kuchukua haki za watu. Mimi nasemaje? Sitakuja tena kwako. Sitalileta tena hili. Na hatua nitakayochukua hakuna kulaumiana. Kama nitanyanyua tena mguu huu uje kwako, labda mbwa avetaula apige mswaki, sitakuja tena. Nishakwambia. Ila jambo lote litakalomkuta mpo wako, sitaki tena vikao kwa sababu sitaongea sijui na nini, sina habari hiyo. Mimi nishakwambia.
Msikize nikwambie kitu kimoja. Hizo unazonipiga mimi wewe ni biti. Wewe unanitisha mimi. Wewe nenda bwana.
Wewe unanitisha, wewe nakwambiaje nitachokifanya ndio utajua mimi siji tena kwako.
Hivi Kifungo mimi nilikuwa najua una akili, kumbe huna akili.
Wewe ndio akili una watu wanachekea hilo. Wewe furahi wewe ujinga, lakini mimi si.
Wewe kumbe huna akili. Mimi naona mtu mzima.
Una akili mwanadamu.
Huo ni wivu. Huo ni wivu.
Akili una wewe.
Wewe mbwa nini wewe? Wewe una mbwa wangu mimi hajatongoza mke wako. Ana nini mke wako wewe? Tumbo ndi wa leo wa kesho. Mbona mnaonea wivu? Alafu unamtisha nani? Wewe unawajua waganga wewe? Wewe unanitisha kuna mganga hapa, hata ni mganga wote anaweza kanitisha mimi? Mimi nawajua wataalamu kutoka huko na huko.
Sanze nyumbani kwetu umezua balaa, wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Kuna mganga anaitwa Sadi. Anajua kuadjust mpaka basi mbwa wewe. Shenzi wewe.
Mchana kutonegesha.
Bwana Zoeli, acha bwana mimi niende.
Karibu sana.
Hamna shida. Bwana Kesa.
Karibu sana. Naam. Karibu sana.
Bwana mimi naenda.
Karibu sana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana.
Karibu, jisikia kama upo nyumbani bwana. Karibu sana.
Hamna shida kaka. Marhaba. Bwana.
Haya bwana.
Ah, asante.
Bwana sasa. Bwana, kwa kweli ni jambo la heri.
Ni kweli kaka.
Jambo la heri ndugu yangu.
Ndio.
Sijawahi kupokea ujumbe kama huu.
Kaka, Mungu akatuona. Yaani jambo kama hili hapa kijijini kwetu limekuwa adimu sana.
Ni kweli, na mimi bado tuendelee kumwomba Mungu ili jambo litimie.
Na nadhani binti yetu sasa huu ndo wakati wake.
Mwanangu akipata nyumba yake. Hey, yani mimi mwenyewe sitoamini.
Asante Mungu.
Sitoamini.
Kiswadu, vipi? Mbona mvuta mbio mbio hivyo afu wageni hata hawajaondoka? Kuna nini?
Mama, najua haupendi kuniona mimi nikiingia kwenye ndoa ambayo haina amani. Na mimi sipendi kuingia kwenye ndoa ambayo sina faraja nayo moyoni mwangu. Nilikubali kuolewa na Petro kuepukana na aibu ya kijijini mamangu. Nilikuwa najiona mimi ni mwanamke nilikuwa sina bahati kabisa. Hivyo basi, siko tayari kuolewa na Petro kwa sababu yule nimpendaye amesharudi.
Mwenyewe ndio ulikuja ukaniambia umepata mchumba na siku si nyingi utapokea wageni. Na hakuna ile kulazimisha kuolewa.
Ndio hivyo mama. Naomba umwambie baba kuwa siko tayari. Na yule nimpendaye ameshafika kwa muda mwafaka.
Wesanze nyumbani kwetu umezua bara.
Naomba arejeshe barua yangu.
Mwanangu,
Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
haina shida. Kama hujampenda usiulazimishe moyo. Na usiitake ndoa ambayo haina faida kwako.
Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Kama unaona huyu ni sahihi kwako, basi sawa. Mungu akutangulie.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako
Vipi, mbona umeshika majani?
Hii ni dawa.
Sanze.
Dawa?
Ndiyo.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako
Inamaanisha wewe unaumwa?
Hapana, nyumbani kuna mgonjwa inabidi tumhudumie.
Sanze. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara.
Okay, tuachane na hayo. Sanze ndio jina langu.
Wesanze wewe wewe we,
Unaitwa nani?
Naitwa Linda.
umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Of course ni mwanamke mzuri sana.
Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Nataka nikutoe hapa kijijini nikupeleke mbele huko. Unajua muonekano ambao wewe unao ni mzuri sana, ila umevaa nguo mbaya, hujapendeza. Ushanielewa? Mimi nikikutoa hapa utapendeza sana.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Yaani ukirudi hapa kila mtu atakutamani. Ushanielewa?
Haitowezekana.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi
Kwa nini?
Haiwezekani, tulishakwambia kijana, haitowezekana.
kwa ajili yako Sanze. Sanze nyumbani kwetu umezua bara.
Mbona unakutana tu na watu njiani unaanza kuongea maneno yako ambayo hayaeleweki? Kuwa makini, miji ya watu.
Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Sikia basi, sikia basi, mbona unakuwa hivyo? Mbona mwenyewe tuliobaki ndo sisi bwana.
Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. No, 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 no. Yeah. Wesanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe. Mchana kutonegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali? Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.
Unacheka nini sasa?
Ah, baby.
Yeah.
Kwa unafanya yote?
Nafanya yote kwa sababu nakupenda sana.
You love so much.
Kweli. Haya, nipa nikuletea huyu.
Mbona yaba kijiko?
Nimesahau nitoka haraka haraka. Ila sinione.
Maana yupo nyumbani yule mzee.
Ah, yule bwege?
Hamuogopi?
Hapana.
Natumia mkono wangu kukulisha au uamini?
Hapana, nakuamini.
Kweli.
Nisipokuamini wewe nitamwamini nani?
Kwa unachukua nini? Mbona chumvi nyingi?
Hapana, chakula kitamu. Umepika mwenyewe?
Atapika nani sasa yule mzee?
Ah, yule bwege.
Shauri yako atakupiga.
Hawezi.
Muogope mbavu hiyo.
Sasa katika maisha yangu sijawahi kumwogopa mtu. Kweli nakwambia.
Unajiamini?
Sana.
Kula, punguza maneno. Maneno kaa kanda.
Bebe. Hivi kwa nini usinge nakusomea terminology?
Hiyo ni tayari tosha.
Eti. Maana unajua kupika chakula kitamu mpaka nasikia raha. Kweli tena.
Haya, kula. Maana unaongea.
Alafu bebe, mimi haraka haraka.
Ah, utakabo bwana.
Alafu kwa nini umesoma maji ya kunywa?
Sanze nyumbani kwetu umezua bara. Wesanze wewe wewe we, umegombanisha wengi,
Tuna nimeondoka haraka haraka.
Sawa.
Nikuchukulia
umeachanisha wengi kwa ajili yako wewe.
Hapana, inatosha. Asante.
Mchana kutwa unaegesha vichochoroni, unawinda kenda dukani ili upate nafasi ya kuongea na yeye, vipi atakukubali?
Hiki kilichobaki tutakula wote baadaye.
Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze. Umegombanisha wengi, umeachanisha wengi kwa ajili yako Sanze.